Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari.
Kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Bwana Patrick Aussems amefunguka kwa kusema kuwa ameridhishwa na viwango vya wachezaji wapya waliosajiliwa ndani ya klabu ya soka ya Simba na anaamini muda wa kutengeneza timu bora bado upo. Akizungumzia usajili wa wachezaji wapya, Patrick Aussems amefunguka kwa kusema kuwa aliwaachia viongozi wa Simba orodha ya wachezaji kati ya 8 au 9 ili wasajiliwe na timu hiyo, ingawa sio wote waliosajiliwa, lakini anaamini waliopo wana ubora. Kuhusu wachezaji wapya, kabla sijaondoka kwenda mapumziko, niliacha orodha ya majina ya wachezaji 8 au 9 ambao nilitaka wasajiliwe. Mmoja wapo ni huyu Msudani Shiboub na hawa wa Brazili watatu. Bila ya kujali kilichotokea mpaka sasa nimeridhishwa na kinachokiona mazoezini, lakini huu ni mwanzo wa maandalizi yetu, bado tunafanya kazi. Mimi napenda kuwa mwazi, baadhi ya wachezaji ambao niliwahitaji sikuwapata, japo mpaka sasa nimeridhishwa na hawa waliopo, wanafanya vizuri, tusubiri tuone baadaye. Simba imeongeza nyota 11 wapya kwenye kikosi chake kwa ajili ya msimu ujao. Wachezaji wazao waliotua Simba ni Beno Kakolanya, Kenneth Juma, Ibrahim Ajibu, Gadiel Michael, Amiraj Athmani, huku wachezaji wa kigeni waliosajiliwa Ani Santos da Silva, Wilker Henrique da Silva, Gerson Fraga Viera, Shariff Elden Shiboub, Deo Kanda na Francis Kahata. Simba bado ina nafasi moja ya kukamilisha idadi ya wachezaji 10 wa kigeni. Hayo ndiyo maoni ya kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na usajili wa Simba uliofanya na kile alichopendekeza kabla ya kwenda mapumziko.